Naam, kufuatia mashambulizi ya vikosi vya Urusi na ripoti mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa, basi hawa unaowaona hapa ni wanajeshi wa Ukraine ambao wameamua kujisalimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi baada ya mashambulizi ya kutisha ambayo yanaendelea kufanyika huko nchini Ukraine. Basi hivi sasa wanajeshi ambao wameendelea kukerwa ama kuchoshwa na vita hususan katika swala zima kama tunavyopata kuripoti habari za kwamba bwana Vladimir Zelensky hahitaji kufanya mazungumzo isipokuwa anaendelea kuwashinikiza wanajeshi waendelee kuelekea huko huko vitani ambako wanaendelea kujikuta wanapigwa tu, kwa maana kwamba silaha zenyewe hawana. Kwa hiyo wanajeshi hawa wameamua kujisalimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi. Na hata hivyo pia hawa kama unapata kuona hapa wanavyojitambulisha, basi wameamua kujiunga na Urusi rasmi ili waweze kupambana na bwana Vladimir Zelensky. Hii ni moja kati ya hatua ambayo vikosi vya Urusi vimeifikia kutokana na mashambulizi ambayo wanaendelea kuyafanya, hususan katika swala zima la kuyatwaa maeneo ambayo bado yanaendelea kuwa na usumbufu na changamoto mbalimbali. Na kufuatia wanajeshi hawa pia kujisalimisha, ni wazi kwamba Urusi hivi sasa inatumia nguvu kubwa sana za kijeshi huko na kuendelea kuyatwaa maeneo ambayo yalikuwa yanaleta changamoto kubwa katika mipaka ya Urusi. Na kwa upande wa bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa bado yuko Marekani, anahangaika kwelikweli kuhakikisha kwamba anapatiwa silaha ili aweze kukomboa maeneo ambayo yametekwa huko na vikosi vya Urusi. Na kwa ahadi za Marekani ni kwamba Marekani ipo tayari kuipatia Ukraine wanajeshi wa NATO huko. Ina maana wameamua kujichangachanga na kuhakikisha kwamba wanajeshi wanachukuliwa kila sehemu, idadi ambayo wao wamepanga, basi wameamua kwamba watamkabidhi Zelensky ama wataipatia Ukraine wanajeshi wasiopungua 30,000 ili waweze kumsaidia Zelensky katika vita ambavyo vinaendelea pale nchini Ukraine. Na kwa upande wa Urusi, basi Urusi imeendelea kuvurumisha makombora ya kutisha katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo wameamua hivi sasa na wamejidhatiti kuhakikisha kwamba wanachukua Ukraine nzima. Hivi sasa operation ya bwana Vladimir Putin ni kuichukua Ukraine nzima kutokana na namna ambavyo anafanya mashambulizi maeneo tofauti tofauti na vikosi vyake vinazidi kusonga mbele. Ni kwamba ni wazi kwamba Marekani isipoharakisha swala la kumpatia Ukraine silaha, basi tunaona huu mwaka unaweza usiishe na Urusi ikaichukua Ukraine nzima. Kwa maana hiyo, Marekani hivi sasa inafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanampatia silaha bwana Vladimir Zelensky. Lakini kati ya hizo silaha ambazo tunaona ni vifaru ambavyo bwana Vladimir Zelensky aliomba vya kutosha, basi akaona haitoshi, akaamua kuomba tena na ndege za kivita, kitu ambacho wamepata kuogopa Marekani kumpa Ukraine ndege za kivita, basi ni kuhofia kwamba bwana Vladimir Putin anaweza kuchukua mifumo, yani kudukua mifumo na kujua namna ya kuzishambulia ndege hizo, yani kwamba bwana Vladimir Putin atakaposhambulia ndege hizo na mabaki yake yale yanachukuliwa yanapelekwa maabara. Kwa maana hiyo kule wanajua ndege hii imetengenezwa kwa namna gani na inawapa uwepesi wa kushambulia ndege hizo. Hichi ndicho ambacho kinafanya Marekani isipeleke ndege pale nchini Ukraine. Kwa maana hiyo Marekani imeamua kwamba itapeleka vifaru, lakini labda pia ndege watapeleka ndege ambazo sio kama zile ambazo wao wanaziamini. Watapeleka ndege ambazo zitakuwa za viwango vya chini ama za zamani kidogo. Basi mimi nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kututembelea, basi unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini Na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu na utabonyeza palipoandikwa video na taarifa kibao ambazo tumeendelea kuziweka hapa utaziona. Naam, nikiendelea kuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hususan katika swala zima la mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine na operation ya bwana Vladimir Putin, ni kwamba Ukraine imeendelea kusogeza wanajeshi na wanajeshi hao wanapigwa kwelikweli, na wengine baada ya kuona kipigo kimekolea basi wanasalimu amri na kujikuta wameingia mikononi mwa Warusi. Lakini pia wengine wanaamua kujisalimisha tu kwa amani baada ya kuona wanaenda kupambana na mtu mwenye silaha za kutisha kwelikweli, na ingari wao wanapewa silaha za geresha geresha, kitu ambacho kimeendelea kuipa ushindi mkubwa Urusi. Basi ni hivyo. Lakini pia tuliona upande mwingine ni kwamba viongozi mbalimbali wa kijeshi huko nchini Ukraine wanaendelea kusarenda, yani kujiondoa ama kujiuzuru kutokana na kwamba wanaona vita hivi kwa namna moja ama nyingine vinakuwa ni vigumu kushinda. Yani kwamba kushindana na bwana Vladimir Putin ni kujitoa sadaka, kutokana na kwamba juhudi zote ambazo zinafanywa na Marekani pale kupeleka silaha, lakini bado matokeo yake ni kipigo cha mbwa koko, lakini pia na silaha zinaendelea kunyang'anywa na pia mambo mengine mbalimbali ambayo wanaendelea kuyapitia, hususan bwana Vladimir Zelensky kutokana na namna ambavyo anawashinikiza mpaka watoto kwenda kupambana vita. Kwingineko ni kwamba air defense za Marekani kama unavyopata kuona hapa zimeanza kufanyiwa majaribio huko, lakini bado wanahofia kuzipeleka nchini Ukraine kutokana na kwamba bwana Vladimir Putin atahakikisha anazikamata air defense hizo kwa kuvipiga vikosi vya Ukraine na kuchukua mifumo ama kuvisombelea vifaa vyao hivi, na mwisho wa siku wanaweza wakajikuta vifaa vyao haviwezi kuwasaidia iwapo vita ya tatu ya dunia ikapamba moto na mpaka ikapelekea Urusi kuilipua Marekani. Kwa maana hiyo air defense hizi bado Marekani ana sita sita katika kuzipeleka Ukraine kutokana na kwamba bwana Vladimir Putin kwa silaha zote ambazo zimepelekwa pale anazilipua na kamikaze, lakini pia anachukua na kwenda kuzichunguza zaidi namna ambavyo zimetengenezwa, na yeye pia anatengeneza kitu bora zaidi. Bwana Vladimir Putin ni mtu ambaye ama niseme Urusi ni taifa ambalo liko makini mno, hususan katika swala zima la ulinzi ama swala la vifaa vya kijeshi. Kwa maana hiyo wanapochukua tu teknolojia, mwisho wa siku wao wanatengeneza kitu bora zaidi, na hichi ndicho ambacho kinapelekea air defense hizi ambazo ni bora. Yamkini Marekani ingezipeleka pale nchini Ukraine, mpaka hivi sasa Ukraine ingekuwa ipo salama, hususan anga lake lingekuwa lipo salama kutokana na kwamba wana air defense ambazo ni imara zaidi. Lakini pia usalama huo ungeweza kuwepo pale tu Irani isingekuwa na drones aina ya kamikaze. Tumeona drones aina ya kamikaze zinaendelea kufanya vizuri zaidi kwa vikosi vya Urusi, lakini zinaendelea kufanya vibaya mno kwa taifa la Ukraine kutokana na kwamba ndizo ambazo zimetumika kufanya mashambulizi mbalimbali tofauti tofauti ndani ya taifa la Ukraine. Kwa maana hiyo drones aina ya kamikaze hata zikipelekwa pale Marekani, basi tunaweza tukaona mambo ya kushangaza kwelikweli. Yani drones hizo hazizuiriki na air defense, kitu ambacho kimeshangaza sana kwa sababu tumeona Marekani wanapeleka air defense za kutosha ili Urusi asishambulie pale. Basi Urusi alivyoona air defense hizo zinaripua ripua ndege, ndipo akaamua kutumia air defense akaamua kutumia kamikaze drones, kamikaze drones ambazo ni videge vidogo sana ambavyo vinaweza kupita katika anga na air defense zisijue kwamba ni ndege, na mwisho wa siku zinaripuriwa, kitu ambacho kimepelekea Wamarekani kupoteza air defense za kutosha pale nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa Marekani imepoteza vifaa vingi sana nchini Ukraine, na malengo haswa ya Marekani ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Urusi anakoma kufanya mashambulizi pale nchini Ukraine. Lakini tumeona Kiev, yani mji mkuu wa taifa la Ukraine, pale Kiev pamepata kulipuriwa na drones hizo aina ya kamikaze vibaya mno tangu kuanza kwa operation Ya Bwana Vladimir Putin nchini Ukraine. Na operation ya Bwana Vladimir Putin nchini Ukraine imekuwa na mambo mengi haswa, na pia kama ambavyo tumepata kuongelea mara nyingi hapa kwamba Bwana Vladimir Putin hakuivamia tu Ukraine bali kulikuwa na fununu ya kwamba taifa la Ukraine ama Zelensky alikuwa ana mipango ya chini kwa chini kwa kushirikiana na mataifa magharibi hususan Marekani ili aweze kulitwaa eneo la Crimea ambalo lilipata kunyakuliwa na Urusi miaka ya nyuma, ambapo hivi sasa Ukraine walikuwa wanahitaji kulichukua. Kwa maana hiyo Bwana Vladimir Putin akapata kuonya vikali, hususan ni kuambia wazi wazi Ukraine iwapo wakataka kufanya hivyo basi watakiona cha mtema kuni. Lakini Bwana Vladimir Zelensky hakuwa tayari kusikia vitisho hivyo, bali yeye alikazana. Na katika hatua hizo Marekani ama mataifa magharibi yalimwambia Ukraine ili yamsaidie haswa, basi anatakiwa ajiunge NATO, kitu ambacho kilipelekea Zelensky kutaka kujiunga NATO ili aweze kusaidiwa kulitwaa eneo la Crimea ambalo liko mikononi mwa Urusi. Na Urusi alipoona jeuri za Bwana Vladimir Zelensky zinazidi, basi akaamua kuingia vitani, yani akaamua kufanya operation ya kuondoa utawala wa Bwana Vladimir Zelensky, kitu ambacho kimepelekea mzozo mkubwa, mivutano ya hapa na pale tangu kuanza kwa operation pale nchini Ukraine mpaka hivi leo. Basi ni kipigo kinaendelea, kipigo yani ukilala kipigo, ukiamka kipigo, ukitembea kipigo, yani hakuna utulivu kabisa katika uwanja wa kivita. Lakini pia eneo ambalo limekuwa ni gumzo tangu kuanza kwa mzozo pale nchini Ukraine basi ni Bakhmut. Bakhmut ni eneo ambalo hatutoacha kuliripoti kutokana na namna ambavyo linasumbua kweli kweli. Ni eneo ambalo wote wanaona lina umuhimu zaidi. Kwa hiyo kwa sehemu chache ambazo Urusi wanaendelea kuzichukua, basi nao Ukraine kwa sehemu chache wanaendelea kuzilinda na bado wakiendelea kupambana kutaka kuchukua hata zile chache ambazo zimechukuliwa na Urusi. Kwa maana hiyo nadhani unapata picha kwamba ni eneo ambalo linawasumbua pande zote mbili. Yani wanaendelea kupoteza vifaa, wanaendelea kupoteza silaha mbalimbali, mizinga, ndege za kivita katika eneo dogo tu hilo la Bakhmut ambalo linaendelea kuwa ni kitovu cha vita ama ni sehemu kuu katika majaribio ya silaha. Nadhani pia wengi tunasikia ama mnasikia kuhusiana na majaribio ya silaha ambayo yanafanyika pale nchini Ukraine, yani kwamba operation zote hizi Marekani anatuma silaha zote, basi malengo haswa ni kuangalia ni silaha ipi ambayo inaweza kumsumbua Mrusi. Kwa maana hiyo wanajaribisha jaribisha na wanakutana na kipigo cha mbwa koko. Lakini pia vikosi vya Wagner PMC hawa bado wanaendelea kupambana pia katika kuyatoa maeneo ya Ukraine, na hata hivyo vikosi vya Wagner vinaogopwa zaidi katika uwanja wa kivita kutokana na namna ambavyo wamefanya operesheni yao pale Soledar na kulichukua eneo kwa muda mfupi sana na kulikabidhi mikononi mwa vikosi vya Urusi. Na kwa upande mwingine pia ni kwamba Zelensky bado anaendelea kuomba misaada katika mataifa magharibi. Kwa maana hiyo bado hana mpango kabisa wa kusitisha vita, kitu ambacho pia kinaendelea kumgharimu na kuendelea kulipa deni kubwa, yani kuipa deni kubwa Ukraine, ambavyo tunaona Marekani anapeleka hizo silaha, basi madeni yatakuwa ni ya kutisha zaidi hapo baadaye iwapo ikatokea vita hivi kasitishwa, basi Ukraine itaingia kwenye madeni sasa, haitakuwa msaada tena. Marekani mpaka hivi sasa ametumia nguvu kubwa sana katika kuisaidia Ukraine licha ya kwamba hajapata ushindi wowote, lakini pia vile vitu alivyovipoteza ni baraa, hususan vifaa vya kijeshi. Naam, kwa ripoti hii nahitimishia hapa, na ripoti nyingine basi nitaendelea kuwekea hapa. Cha kufanya, hakikisha kwamba umebonyeza batani iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili tunapokuwekea taarifa nyingine basi uweze kujipatia kwa haraka zaidi, kutokana na namna ambavyo siku hizi ripoti zinatoka muda wowote ule, kutokana na kwamba mashambulizi hayasimami, licha kwamba kama hivi tunaripoti basi vita kule vinaendelea nchini Ukraine, kutokana na kwamba Wote wanapambana kuyatwaa maeneo. Ukraine wanapambana katika nafasi mbili, kuyatoa maeneo lakini pia na kuvirudisha nyuma vikosi vya Ukraine, yani na kujilinda pia. Tuseme wanapambana kukomboa na kujilinda, lakini pia Urusi wanapambana kunyang'anya na kujilinda. Nadhani unaona mgogoro huu unakaa kwa namna gani, na hicho ndicho ambacho kinafanya tuendelee kutoa ripoti kila siku na kila dakika. Panapotokea ripoti ambayo inasumbua sana, basi lazima tuifuatilie kwa ukaribu, lakini pia tukuhabarishe kile ambacho kinaendelea, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli zetu ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika kuhabarisha, hususan katika swala zima la mzozo ambao unaendelea nchini Ukraine.
Asante. Ili kupata habari zetu,
Karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.